Ni kweli wananchi walikuwa wamegoma kulingana na matatizo ya kitongoji kile pale, lakini mpaka saa hizi kwa kweli zoezi linaendelea vizuri, inaenda vizuri. Mara ya kwanza tulikuwa tunapata mtu mmoja au kutopata hata mmoja, inakuwa ni sifuri kabisa, lakini mpaka saa hizi kwa kweli zoezi ni zuri, mambo yanaendelea vizuri, nadhani zoezi tutafanikisha. Mimi kwa kweli kama mwananchi wa kijiji cha Itumba, kwa kweli nilifurahi sana mkuu wa wilaya kutukabidhi kijiji kile, kitongoji kile cha Simbalivu kuwa upande wa Itumba. Tulifurahi sana sana sana, maana ilikuwa inatuletea shida sana baada ya kuona kwamba kinaenda kule Sangambi. Mpaka hivi saa hizi kipo Itumba. Wananchi wa kijiji cha Itumba tumefurahi sana, tumefurahi mno, yaani kiasi kwamba mpaka tumepiga na vigelegele kwamba mkuu wa wilaya huyu Mungu amsaidie na muongezee siku, kwani ilikuwa inatuletea kero kijiji kile, tulikuwa tunapata mapato ambayo yalikuwa yanaingia kwenye kijiji chetu cha Itumba.
Hali ni nzuri, ingawa mwanzo ilikuwa ni ngumu kidogo kutokana na changamoto za hapa na pale, lakini alipokuja mkuu wa wilaya kulitatua hili tatizo, watu wamefurahi na watu wamejitokeza, ingawa baadhi ya wachache bado. Zoezi linaenda vizuri lakini.
Tuliongea, nadhani mlikuwa mnatushuhudia. Tulikuwa tunayajenga pande zote mbili. Sawa? Tumekaa muda mrefu, wataalamu wako hapa na kila mtu yuko hapa. Tunafahamu kwamba tuna zoezi la upigaji kura linakuja mbele, lakini tuna hatua ya kujiandikisha. Mpaka sasa hivi watu wote hawa hatujajiandikisha. Kijiji leo mko tayari kujiandikisha? Hata sasa hivi mko tayari kujiandikisha? Wangapi wako tayari kujiandikisha? Wangapi wako tayari kujiandikisha hapa? Mko tayari? Sasa naomba nitamke yafuatayo kwa sababu ya hali ya hewa. Waombe ndugu zangu, kwanza tuache ushabiki, haya ni maisha. Nilikuja hapa nikafanya mkutano wa kwanza wa ndani na wa nje. Mliniambia mahitaji yenu, mlizungumzia maji, nikawaambia mne. Nikawaambia hivi, mtaalamu alisimama hapa akawaambia katika vitongoji vinavyokuja kupata umeme safari hii Simbalivu tunakuja kupata umeme hapa. Na wazungumzia mipango ya serikali ya maendeleo, au hamuitaki? Kama mtaki tupeleke maeneo mengine. Niliwaambia hivi, tunakuja kuwaletea umeme kwenye kitongoji hiki. Hivi katika mpango huu tulionao ndio mpango wa serikali kuwaletea umeme hapo vipi? Au hamuutaki? Kikubwa zaidi, ili haya maendeleo yapatikane, lazima na ninyi mjiandikishe, mchague viongozi wenu ambao tutakuja kushirikiana nao kuwaletea haya maendeleo mnayozungumza na mnayoyatamani, ambao tutashirikiana nao kutekeleza hii mipango ambayo tayari tumeshaipanga kwa ajili yenu. Hapo vipi? Hapo vipi? Sasa tuelewane. Tulichokubaliana hapa ni kwamba mkajiandikishe, na mtajiandikisha chini ya uongozi wa viongozi watakaokuwa wanatokea kitongoji hiki cha Simbalivu na wale wanaotokea Itumba, watapita kuwapeni na kuwahamasisha mkajiandikishe. Na hilo